Mimi sitaongea mpaka anisalimie. Thank you. Thank you. Haya ba, haya, haya. We. Haya, haya. Haiti hapa panaitwaje? Hapa ni Kahatia. Kahatia hoye. Nikisema Wiper, munipatie Komboa Kenya. Huu ni wakati wa Wakenya wakomboe nchi yao. Na nyinyi watu wa Kahatia mko tayari? Nikisema Wiper nipe Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hebu weka mkono wale wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao. Harambee! One time. Harambee! Yaani nyinyi tangu nizaliwe sijawahi kufika Kahatia. Simunipigie makofi, nimeweka rekodi yangu. Na mimi nitawakaribisha mkuje huko kwa Makuso. Tena wewe Makuso wenu pia ni wadhoni. Si ni wadhoni wenu? Si ni Makuso wenu? Ninawaletea salamu nyingi nyingi sana. Mimi niliwahi kufanya kazi na Mzee Mwai Kibaki. Akatupatia katiba mpya, katiba ambayo inatupatia uwezo wa kukutana kama vile tulivyo hapa leo, bila uoga, bila chuki, na Wakenya wamekataa kuuziwa uongo.
Wewe sijaona hiyo drone, mwambie wachukue picha sasa. Ndio watu wameshikana.
Nyinyi watu wa Kahatia, babu zenu walikomboa nchi yao na damu yao. Ni kweli si kweli? Nyinyi mtakubali Kasongo peke yake awanyanyase? Vile ndugu Riggy G amesema, sisi hatuogopi. Sasa kuna seneta moja akiongea ni kama Ruto ameongea, anaitwa kijana mdogo, anaitwa Aaron Cheruiyot. Nilikuwa naye kwa mazungumzo ya NADCO na niliona kama ni kijana mwenye busara kiasi, lakini juzi jana akasema madhubutu. Hebu mkono sema wadhubutu, wadhubutu, wadhubutu. Kwa hivyo tumekuja ili tuambie vijana wetu Gen Z na wale wazazi wao ambao hawajachukua kura, tarehe 29, wiki moja kutoka sasa, leo si 22, IEBC inafungua wazi kuandikisha upya kura. Vijana wameanzisha #TukoKadi. Sema #TukoKadi. Vijana mko kadi? Hebu weka tuone kama mko kadi, kama mko kadi. Hiyo kura yenu mkichukua safari hii ni ukombozi. Safari hii Kasongo hataiba kura. Safari hii kuso wenu Kalonzo Musyoka na Kenya yote tumeungana kusema United mapema mwaka ujao. Lakini kwanza kura. Wangapi tena pamoja na Gen Z wako tayari kuchukua kura? Naona ndugu Riggy G, tutaanzisha mashindano. Tutashindana. Kama Makuso wakichukua kura nyingi safari hii, nyinyi mtasalimu amri. Si namna hiyo? Mtasema Kuso asonge mbele. Mtasema kazi ni Riggy G songa mbele. Naona watu wa Ingo wamejitokeza. Wao ni wengi wakichukua kura. Safari hii tunataka Ruto ashindwe na zaidi ya milioni 5 za kura. Yeye anajigamba sema ataweza kutushinda. Atatushinda kutoka wapi? Atatoa kura wapi? Ikiwa Wakisii wameamua, Wameru wameamua, Waluhya wameamua, Makuso Wakamba wameamua, Mijikenda ameamua, hata Waria ameamua atatoa wapi hizi kura. Kwa hivyo mimi nimekuja leo kutoa ilani kali. Wakicheza na Riggy G, wajue Kenya haiwezi kuwa vile. Ile maandamano wataona itampeleka Ruto mpaka nyumbani mapema. Ni kweli si kweli? Wangapi wako tayari kujitoa twende maandamano? Maandamano. Na vile Riggy G amesema, tumesema kabla ya kesho, kama waachilii Raphael Tuju, maandamano yanaanza kutoka Kisumu mpaka Nairobi kesho, kwa sababu huwezi kunyanyasa mtu kwa sababu ya mali yake. Kwa hivyo tunasema asanteni sana, tuko pamoja nanyi na watu hao IEBC tumewapatia final, final, final comment. Hatutaki wizi wa kura. Kwa hivyo kitu inaitwa Smartmatic, ambayo ni kampuni ambayo hata Trump aliona ilimuibia kura kutoka Venezuela. Hiyo kampuni ambayo ilizaa kitu Raila alikuwa anaita vifaranga ya kompyuta. Safari hii tutakuwa tukipeperusha moja kwa moja, hatutaenda Bomas of Kenya, tutatangazia huko nyumbani na kabla ya asubuhi atakuwa ameshindwa. Asanteni sana Andoito. Andoito Moriega. Moriega. No mwĩyũmĩrĩrie. Ona ciathira kara. No mwĩyũmĩcie. No mwĩyũmĩcie. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, tuko na kazi ni mwingine. Mnajua marehemu.